Na wito umetolewa kwa idara ya upelelezi na jinai DCI tawi la Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma kuharakisha uchunguzi kufuatia madai ya njama ya kusafirisha zao la kahawa kutoka kiwanda cha kuambua kahawa cha Chesikaki Mecom hadi taifa jirani la Uganda majuma mawili yaliyopita. Akizungumza baada ya kuzuru kiwanda hicho eneo la Chesikaki, afisa mkuu kwenye wizara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma Beatrice Nakhumicha anasema ipo haja kwa idara ya DCI kufanya uchunguzi wa kina na kuwafungulia mashtaka wahusika. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu katika wizara hiyo Samson Muliro ameonekana kuwaonyoshea kidole cha lawama baadhi ya wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kueneza propaganda inayonuia kusambaratisha vyama vya ushirika.
We had wanted also to confirm or to get some information about the rumors we are getting in the air, and we have picked some documents. We want to go and find out. Then thereafter, maybe we can also give out a report. Otherwise, we have advised the Board of Management to go the legal way. We have been told already the case is with the DCIO, Mount Elgon, and we wish that maybe the process takes the shortest time so that the truth is to be found. The side of the marketing, what we have learned is that there is a lot of documentation, and after the milling, a part of it, they have now come up with a catalog, which is actually stipulating everything right away from the delivery of the parchment from the societies, and then the packaging and the marketing issue. Then to us, conclusively, we have seen that there's some good work going on.
Ninapigwa vita na wenzangu in the same government. Cooperatives hizi zinafanya vizuri, instead of being appreciated, unasikia mtu amelipulia huko. Ukifuata sana ni mtu mkubwa katika serikali. That one I must complain. Tongareni ni hiyo hiyo lugha. Chesikaki hapa ni Chesikaki kulikuwako, hii lugha ikawa hapa. Tukakuja tukafanya investigations, tukamaliza. Yule mtu alianzisha hapa tena akatupeleka katika county assembly. Nikaenda hapo na ofisa wa hapa na kamati ya New Chesikaki tukamaliza. County assembly ikafuatilia, we were given a clean bill. Leo hii sasa porojo hii imeingia katika hii mill, imeingia katika society ya Kikai. Mtu anaita watumishi wa serikali ndiye anatumia. Ati kupatikane kelele huku na huku kwa kaunti mzima. Nataka investigation ifanywe vizuri bila mtu kuficha kitu. Kama itaangukia kwamba viongozi hawa wa cooperative wameharibu kazi, watakwenda nyumbani. Ikiwa itapatikana kwamba hata mtumishi wa serikali mahali fulani, wewe unasimamia directorate fulani, na wewe ndio unaleta hii porojo, na ipatikane kwamba mzigo ukulalie, ubebe mzigo wako.
We were having issues that we wanted to look at, the capacity to hold the parchment, and actually we have seen the board having gone an extra mile. They are coming up with the construction of the warehouse, which is going to accommodate, if all goes well on completion, about or above 4,000 bags. We have also moved to the nursery end, where we have seen some work, especially on the coffee seedlings. We are now trying to come up with the grafted ones, where we are having the real 11 with the K7. We've seen a good work going on.